Bwana, mambo vipi mtazamaji wa A Digital, na pia wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, yani mwanafamilia ambaye unatufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii. Leo tumepata nafasi ya kukutana na msanii ambaye amekubali kusaini na kazi zake ziweze kuwa distributed duniani kote na mdundo.com. Kama ambavyo siku zote mi huwa nakwambia kwamba ili muziki wako ufike duniani unawahitaji Mdundo, na Mdundo ndio platform sahihi ya kwako wewe mwanamuziki kufikisha muziki wako sehemu yoyote ile ambayo unataka muziki ufike. Bwana, msanii wetu yuko hapa. Jina ambalo nalifahamu mimi jina lake ni la Jumapili, anaitwa Sunday. Sasa sijui jina la usanii limekuwaje, alafu imekuwa kuwaje akaingia kwenye muziki huku kutokea Jumapili mpaka kwenye muziki. Hii kitaalamu imekaaje? Atatuambia hapa majina yake and then atupe story fupi kutoka Jumapili mpaka kuingia kwenye muziki huu ambao vijana wengi wamekuwa wakikubali. Mambo vipi bwana, uko poa?
Sasa safi kwema. Niko poa ndugu yangu harakati.
Harakati ziko poa. Tuambie sasa, kwa nini Sunday na imekuwaje ukatoka kwa Sunday huku ukamove kuingia kwenye muziki wa Bongo Flava?
Okay. It's your boy SUN QUXH 3 Piece ya Q7 from Blood is Gang. Yeah, nowadays tupo AFM hapa na tumekuja kuua. Yeah, tumekuja kuua. Jina langu la Sunday ni jina ambalo nimepewa na wazazi wangu. Yeah, nimezaliwa Jumapili, wazazi wangu wakanitunuku jina la Sunday siku ya Jumapili. So nikaamua lisiwe nini hivyo common, tulichange likiende kwenye usanii cause tuyafanya mziki mzuri, I'm artist from Domtown. Yeah, nikaamua unajua upate nickname zaidi. Upate nickname kali ambayo inaweza ikafanya vizuri pamoja na kazi zangu hizo za mziki nazoza kuzifanya sasa hivi. Yeah, ndio maana nikalipata SUN QUXH. Yeah.
Ni jina ambalo limekaa kidini sana mwanangu. Kuna namna inawezekana ulikuwa mtu wa dini sana before, kabla hujaingia kwenye muziki.
Yeah, before hatujaingia kwenye music, yeah, nilikuwa mtu wa dini. Yeah, ni mtu wa dini obvious, napenda chacha, yeah, love God. Na by the way, mziki pia ni kipaji cho Mungu alichoweza kunipa, so sikinza kukiacha kikaenda, so lazima nikifanyie kazi, na ndio maana nowadays naimba na nafanya mziki mzuri kupitia kile kipaji alichoweza kunipa Mwenyezi Mungu.
Haina noma. Sasa tuambie mpaka sasa hivi una kazi ngapi na kazi ipi ambayo toka umeanza kufanya muziki ni kazi ambayo imekupa platform duniani, sasa unasema wow, this song imekuwa hit sana mpaka watu wanaikubali hiyo ngoma kutoka kwako?
Sai. So na takriban ngoma zipo 11 na ni zote nimefanya na wasanii tofauti, baadhi ya ngoma, na ngoma ambayo iliweza kunipa mafanikio ambayo kwamba naweza nikasema kazi yangu imeenda viral na imeleta kitu ambacho kikanipush mimi mwenyewe kuendelea kufanya mziki. Sitaweza kuja kusahau ngoma ya Slow Down. Yeah, Slow Down ni ngoma kali, nilifanya ndo ngoma yangu ya kwanza, first my song, that is the first song, yeah, nilifanya kipindi natoka chuo naingia kwenye music rasmi. Ni ngoma yangu ndio iliyonifungulia njia ya mziki wangu mpaka sasa hivi. Nowadays nimesimama hapa SUN QUXH plus 3 Piece kwa sababu ya ngoma ambayo iliweza kunipa njia nzuri na kufanya kuniambia go ahead, slow down.
Hebu gusa kidogo tusikie bwana, akapela fulani hivi slow down hapo midondoko yake ikoje?
Okay. Nakwambia my mama says that she need care for my girlfriend and much respect she needed to attend. I did much prayer for my bad friend cause I fat money hard for a quilend. Kikweli mama race unani kuna kila nitaka kwenda out out. Yes.
Bwana, wewe ni mkali kwenye midondoko ya muziki wa aina gani? Ni aina gani ya muziki ambao midondoko yake ile wewe ni mkali sana?
Sure. Na upenda mziki na napenda mziki mzuri. Mi popote utakaponiweka, actually kama ni kitu kizuri utashangaa tu nimefiti na nimefanya kizuri, nimefanya uzuri zaidi ya vile ulivyokuwa unategemea. Nafanya muziki yote, nafanya trap, nafanya pop, nafanya afro, hip hop, R&B and gospel by the way naifanya pia cause it's my name na nilikotokea huko.
Hebu chana kidogo.
Yo mwanangu black, flow ziko white, nataka flow Kiingereza so you know what. Life liko tight, never look back. Ushikaji vuta shati, ushikaji vuta kush no French Montana, Kibatu na chana, Gucci Bantana, Kidi Bang pa pana. Yes, kitu kama hicho bro.
Bwana, kipaji kipo, kipaji kipo, anapiga miguu yote yani. Anakimbiza mwenge vibaya mno, si ndio?
Yes, of course.
Bwana, nikushukuru sana, umetisha sana.
Nashukuru.
Na mimi niseme ya kwamba bwana una kitu na utafika mbali.
Nashukuru sana.
So kikubwa ni kukaza, si ndio?
Yeah, of course, yes.
Labda kabla hatujaachana hapa, plani yoyote ambayo inakuja, labda album, EP au tour?
Yeah, of course inakuja EP hapa mbeleni soon, nadhani before tujamaliza huu mwaka tunaweza tukawaletea mashabiki zetu EP, tukawadropia pale kwa sababu ni muda mrefu sana hatujafanya kitu kama hicho, tukaletea EP. Na kingine nipende kuwaambia mashabiki zangu, Blood imesign kichwa kipya, it's invisible, ni invisible. Tumesign kichwa kipya, so tutakuwa na vichwa vitatu ndani ya Blood is Gang na kinafanya vizuri, na soon as possible tunakuja kuwaletea muweze kumsikiliza msanii wetu mpya Blood is Gang, kichwa kipya kinaitwa Invisible.
Bwana, Blood is Gang ni lebo.
Yeah, Blood is Gang ni lebo ina wasanii watatu. Yeah.
Bwana, haina noma.
Nashukuru bro, tuko pamoja sana.
Asante sana.
One love.